Just then I'll pray. But I want somebody to have a faith that whatever we pray here, God hears. Sometimes it seems it has delayed us so long. Hallelujah. Bwana atukuzwe sana. Sometimes it looks like it's not, it's abnormal, but there is a way of God of doing things. Amen. Hallelujah. So I want to encourage somebody, nikwambie ya kwamba God hears us. Mungu huwa anatusikia. Huwa Mungu anatubadilishia maisha. Huwa Mungu anaondoa yale hata yale ambao pengine hauyaoni. Bwana atukuzwe sana. Mwathani agocwo. So today I want to preach you the testimony of one of us so that you can understand some of these things is abnormal. Abnormal kabisa. Lakini Mungu huwa anashughulikia. Amen. Bwana asifiwe sana. That you can understand we have come from somewhere. Ambie tu, inua imani yako. Wacha kuona ni kama hii mambo imekaa sana. Wakati mwingine unaomba, mambo mengine haifanyiki haraka. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. God talked to me akaniambia hata hatafungwa, lakini nilipomwambia aliniangalia tu hivi na ile macho ya kuniambia how. How? Unajua kuna ile macho mtu anakuangaliaga, siwezi survive this one. Bwana atukuze sana. Hata siku hiyo alinipigia nikamwambia this one is just kupitia tu. And that is how God works in our life. Bwana asifiwe sana. That is how God does things. Sometimes una imagine kwenda kwa kesi 1 year, 2 years, almost 3 years. And you don't know what will happen. Amen. Bwana atukuze sana. So your life, it is you to change your life. And there is so many cases you can imagine zimewekwa katika maisha yetu. Kuna mambo mengi sana yameletwa katika maisha yetu. And they are about to finish us. They are there to finish you. But the moment we stand and pray, sababu because of some of these things tuliingia ndani yake, we don't know how we get it in them. It is other people. Hallelujah. Mambo mengine tuliingia katikati ya mambo hayo, si kwa sababu sisi we did it willingly. We are suffering not because ya kwamba ni sisi tulijiingiza, lakini in the process of life tukajikuta tumeingia katika challenge, tukajikuta tumezaliwa katika hiyo familia uliyozaliwa ndani. Bwana atukuze sana. Kama ulikuwa unaulizwa, the option was different. That way ungekubali kuzaliwa hiyo familia. I wish tulikuwa na option tukitoka mbinguni. Tukasema I want to have an option. I don't want to get in this woman. I don't want this man. Mimi ningebadilisha kitambo. Igiacenjeirio iguru. Mimi ningekuwa nimebadilisha. Bwana atukuze sana. But things have not changed. Hatukuwa na uwezo wa kubadilisha. Na kwa sababu hauna uwezo wa kubadilisha, you are now in a mistake of something that you have not even done. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba, I think in the Lamentation inasema ya kwamba wazazi wetu walikula na sisi tunasikia ganzi. Tunasikia ganzi. She has been passing that. Anasikia dhidhi ya maisha. Anasikia uchungu wa maisha. Bwana atukuze sana. Lakini she was not in the incidents. He was not in actual thing. I pray today in the name of Jesus. I wish you can get that verse. Ya kwamba unakuta ya kwamba sisi tuliingia katika mashida mengine. Tuliingia katika challenges zingine. And they need intensive prayers. Hey, Bwana asifiwe sana. I was telling someone, nikamwambia I'm still in the foundation of my ministry. Niko katika tu msingi wa huduma hii. Bado haijakuwa. Lakini kile tunafanya ni ya kwamba I wish unaweza kutupatia hiyo verse na hiyo version inasema hivyo. Ya kwamba sisi tunasikia the ganzi yake. Tunasikia, I think sijui kama ni Kiswahili. Ya kwamba unasikia, unakuta ya kwamba we are in the foundation. We are trying to clean up things now.
Bwana atukuze sana. Sababu yale mambo tuliingia ndani inatutesa, inatuletea shida. Is it this one? The Bible says baba zetu walitenda dhambi na hao hawapo tena, na sisi tunachukua adhabu yao. And then another version for Kiswahili. Bwana atukuze sana. Ya kwamba sisi tunachukua adhabu zao. Unachapwa kichapo ambao si chako. Hallelujah. Are you getting this, brethren? Yeah? So lazima tuombe sana. Lazima tujipiganie sana. Because we are cleaning up for your children's sake. Because of the generation that is coming. You must work hard that they may not suffer the way you suffered. That they may not cry the way you cried. May God have mercy, brethren. Inasema baba zetu walitenda dhambi. Nataka ufikirie hiyo. Bwana atukuze sana. Baba zetu walifanya nini? Eh? Walitenda nini? Na hapo hawapo tena. They are not there. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na sisi tunachukua nini? Adhabu yao. Adhabu yao. Tunaadhibiwa, tunateswa, tunapitia magumu kwa sababu walikataa Mungu, wakaabishwa miungu ya wageni. Ndiposa tunateseka. Na ndiposa Daudi alisema hivi katika Psalms 51. Daudi alisema hivi katika Psalms 51. Psalms 51 verse 1, tuanze hapo. Inasema, have mercy on me Lord. Daudi anaanza kusema Mungu nihurumie. Mungu nihurumie. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nangojea ikuje. Inasema, have mercy on me O Lord, according to unfailing love. Ya kwamba Mungu nihurumie kulingana na upendo ambao hupungukiwi. Kumaanisha ya kwamba upendo wa wanadamu huwa unapunguka, lakini Mungu akuhurumie kwa huruma zake, His mercy. Jambo la kwanza aliomba huruma. Jambo la pili akaomba ule upendo, unfailing love. Unfailing love ni ule upendo hata kama kuna mabaya hauangalii. Unasema hata kama huyu, unfailing love ni ule upendo, mtu ni mwizi, lakini mzazi akikuja hapo akikuta anapigwa, anasema mwachaneni na yeye hajaimba. Ama mtoto wako ni mbaya, ni mwizi, na unajua ameiba na ameleta kitu, lakini watu wakikuja una defend huyo mtoto. Na ni wewe ni ti mundu mwega. We, Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Eh? Unaitagwo upendo wa mzazi, ana defend mtoto hata kama ameimba. Nilisikia mwizi mmoja aliuliwa akiwa kwao nyumbani, sababu kile mahali angejificha ni wapi? Ni kwao. Bwana atukuzwe sana. Sababu yule angemdefend sana ni nani? Ni mzazi. Ni unfailing love. He was demanding for unfailing love. Hey, Bwana asifiwe. According, haya umeondoa. According to what? According to the great compassion brought out my transgression. Ni Mungu akupatie the compassion. Weka na Kiswahili tuweze kuiweka vizuri. The compassion of God. Hallelujah. Inasema ya kwamba kadiri ya huruma yako kuu. Compassion, angalia, Bwana unihurumie. Anaitisha huruma, unihurumie kwa kadiri ya upendo wako usiokoma, kwa kadiri ya huruma yako kuu. Kwa hivyo kuna huruma na kuna huruma kuu.
Mnanielewa sasa? Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo tunaombaga Mungu nihurumie, na unihurumie kabisa. Have mercy for me. Uyafute makosa yangu. Huruma kuu ndio huwa zinaondoa makosa, sababu umefanya kitu. Bwana atukuze sana. Umefanya kitu ambacho hakiko sawa, lakini unahitaji huruma za Mungu tu. You just need the mercy ambazo ni nyingi. Harĩa ũhoyaga njiguĩra tha, ona sijui kama umesha begi mtu. Wewe hujui. Salimia mtu mwambie wewe hujui. Unajua watu ambao hawajapita shida nyingi, they are very proud. Shida zinafanyaga mtu ashuke mbei. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo. Shida ndizo zinafanyaga mtu alale chini hivi flat and is begging. Siku ile utapata pesa ni vigumu sana. Ni vigumu sana ulale chini hivi for more than 40 minutes. Ũguo thĩ ũguo. No mũrandora ũguo. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati mtu ana beg for mercy. Huruma nyingi, si ile Mungu nihurumie. Wakati huu ninaenda kwa kufanya 1 2 3, unaomba tu huruma za kawaida. Bwana atukuze sana. Lakini there is a time you unanyenyekea mbele za Mungu, you ask for mercy. And mercy, huruma kubwa, the compassion ambayo huwa inaondoa the transgression, inaondoa makosa. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Kwa sababu ya kwamba ni nini? Hii si ile ya kwamba ni wewe ulifanya, mambo mengine si wewe. Hii ni generation inahitaji kuondolewa. Hii ni generation inahitaji kutakazwa. Bwana atukuze sana. Hizi ni vitu ambavyo umezipokea kutoka mahali kwingine, si generation, but because of the area that you are in, inaingia ndani yake. Kwa sababu ya mahali uliolewa, unakuta kuna hii mambo inakusumbua. You just need the mercies of God. Hallelujah. Unajua sisi wengine wetu tuko sawa mpaka siku ile tunaoa au tuolewe. Hapo ndipo shida zetu zilianza. Ulikuwa sawa, Bwana asifiwe sana. Kuomba ulikuwa sawa. Hallelujah. Kuomba ulikuwa sawa. Ulijitolea vizuri mpaka siku ile ulifanya nini? Mpaka siku ile uliolewa. Hapo ndipo shida zako zilianza. So hii ni kitu ambacho you just need the God to change this man. You just need God to change this woman. You need God. Wewe shida zako zilianza siku ile ulipata watoto, haukuwa na shida. Hey, Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Shida zako ziliingia siku ile ulifutwa kazi unexpectedly, because somebody somewhere worked behind you and now you are suffering. You need the mercies and the compassion of God. Bwana asifiwe sana. Naona ameleta ile nilikuwa natafuta. Katika siku hizo watu hawatasema tena baba zetu wamekula zabibu chachu, nayo meno ya watoto yatatiwa nini? Ganzi. Yaani kuna siku huwa watu wanasema katika siku hizi, katika siku hizo watu watasema tena baba zetu wamekula zabibu, marĩire thabibũ njũru, marĩire thabibũ itarĩ sawa, makinyua njohi ĩtarĩ sawa. Sijui kama mnanielewa. Makiruta magongona matarĩ sawa. Haleluya. Makiaria mĩario ĩtarĩ sawa. Bwana atukuzwe sana. Magĩthiĩ kũndũ gũtarĩ sawa. Icio nĩcio thabibu. Sijui kama mnaona hivyo. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali walienda Hizo ni zabibu, nayo meno ya watoto yatiwa ganzi. Turaigua thithi wa maundu macio. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Turaigua thithi. Nilikuwa naangalia kakilipu ingine nikasema Mungu atuhurumie. A young girl alienda kwa mazishi, halafu akapatiwa mahali pa kuongea. Nakwambia alisomea watu wa familia. We aniko nikiuranagia na mami witu. Na ndũngĩmũtunya wako kwa microphone we. Ndũngĩmwĩtia microphone tondũ nĩ mathiko mao. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nawe cũcũ ũtindaga ũkĩgana ciana cia, ũtindaga ũkĩgana ciana cia ng'ania, na ithuĩ tũtũraga gũkũ tũgũtahagĩra maĩ. Ganzi, huyu mtoto sasa amefika kiwango ganzi imemsumbua. Bwana atukuze sana. He cannot withhold anymore. Ndiposa wengine wanajinyonga. Bwana atukuze sana. Ganzi ya ndoa imekuwa too much because no one designs you. Hakuna mtu alikujulisha what to do in a marriage. You did not know what to do. Bwana asifiwe sana. Haya, niangalilie jirani muulize kama kuna ganzi anaiona kwa maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ganzi ya taifa letu tunaisikia kutoka kwa viongozi waliokuwa mbele. We can feel it. Ni kweli ama sio kweli? Yeah. We are suffering. Amen. Hallelujah. Sasa Daudi anasema turudi mahali tulikuwa so that tukanaweza kuelewa kile anasema. Verse 2 inasema, imejifunga hii. Let's go back to there. Inasema verse 2, wash away. Sikia vile anasema, wash away all my iniquity. Uoshe maovu yangu. Bwana asifiwe sana. Wote na utakase dhambi zangu. Somebody is saying here, brethren, uzioshe dhambi zangu. You cleanse my sins. Maovu yangu yaondoe. Sasa huyu Daudi sasa surely, Bwana atukuze sana. Daudi sasa anaomba Mungu. Anamwambia Mungu, niondolee uovu wote na unitakaze na dhambi zangu. Ndiposa huwa tunajiombea kutakazika. Hatuombi kutakazika kwa sababu ya yale mambo tunayafanya kila siku, lakini tunaomba kutakazika kwa sababu ya hapo chini. Even though I walk, inajifunika hii. Inasema mstari wa 3, for I know my transgression and my sins are always before you. Verse 3. Kwa maana ninayajua makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Mehia mako matũraga mbere yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo dhambi huwa zio zinatokeaga mbele. Hizo ndizo mtu anajaribu kupigana nayo na uwezi, ni ya kwenu. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Hiyo dhambi ni ya nini? Ni ya kwenu na lazima upambane nayo. So Daudi anapigana nayo, anasema iko mbele yangu, nikiamka ndio inaniamshaga, nikilala ndio inafanyaga nini? Hiyo ndio inakuwaga mbele. Unaotaka hata ndoto za kuota wacha. Ukitaka kujua ni hata zile ndoto unaotaka kila wakati. Baada ya kukaa siku chache lazima utaota kidoto fulani kihana inio. Bwana asifiwe sana. Are you getting this, brethren? Verse 4 inasema nini? Haya tusome. Tusome zote. 1 2 3.
Dhidi yako wewe peke yako nimetenda dhambi na kufanya yaliyo mabaya machoni pako, na kuwa na haki takapo nini? Toa hukumu. Sasa anaomba hukumu ili Mungu siku ile atatoa hukumu, hukumu iondolewe. Ndiposa nimewaambia juu ya wasista. Bwana atukuze sana. Si yeye, lakini alijikuta ndani. His daughter was inside it. Nao ameingia ndani. Bwana atukuze sana. Kama sio Mungu alimtetea katika haki, wao hawajui. Bwana asifiwe. Na ndũngĩmaiguithia, hauwezi kuwapembeleza na hauna evidence ya kutosha ya kujitetea. Sijui kama mnanielewa kidogo. Are you getting this, brethren? Eh? Ya kwamba haki, Mungu asiposimama na haki, hii mabaya iko yetu, iko hapo. Na ni kweli ilikuwa mbele ya jaji ni huyu. Na ni kweli kumeandikishwa, na ni kweli umeshikwa. Utaenda useme ni nani? Na ndiposa wale wanaendaga airport huwa mtu anaambiwa asipatiwe chochote na mtu. Bebana, ukibeba mizigo mingi bebana nayo. Mtu kama uko na watoto bebana na nini? Nayo. Hakuna mtu, hata mimi hakuna mtu ananisaidia tukifika airport. Tulipoenda na hawa kila mtu hata unatafuta gai. Ona gutiri mundu ena shughuli. Ndakora ni mathire. So kila mtu na fikira zake na kwenda. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yeah. Bwana atukuze sana. Hallelujah. Collins ndiye anaweza kukuambia hizi vitu ziko. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ndiye hutetea watu. Mungu ndiye hutetea watu. Mungu ndiye husimama na haki. Kwa sababu gani? Sikia mstari huu wa 5. Ndio nataka tusome. Inasema nini? 1 2 3. We tuthome na hinya. Weka na Kiingereza waelewe. Haya, inasema nini? Surely I was sinful at where? Hey. Niangalilie jirani, muulize jirani. Sasa mimi katika kuzaliwa nilizaliwa aje katika dhambi? Tuongeeni sasa. Wewe uko mdogo, wewe hata hujui ni nini inaendelea. Vile unachukua huyo mtoto wako huyo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yaani unahesabiwa mwenye dhambi from the birth. Unapozaliwa hivi ukakuja dunia hii unahesabiwa nini? Sinful, sinful from the time my mother at the conception. So there is nowhere to accept this one. Hakuna mahali pa at the day of the conception. I don't want to talk much about that. But that day of the conception, sin. Sababu wengine, nikubalie niongee kidogo. Wengine wewe na husband mlikuwa mmepigania kelele. Nitwarie ima. Ciana nyingĩ iciaragwo rĩrĩa kwĩ manegene. Ndiramenya gũtirĩ na amen, no wega. Bwana asifiwe sana.
Unajua hizi vitu na wengine wetu, hata pengine hata wewe, that is the day that, because sisi tumeokoka, si ni kweli? Bwana atukuze sana. But even our parents were not what? They were not born again. Ni kweli ama sio kweli? Mwingine ametoka kila mahali, kila mwingine mlevi, mwingine wametusiana, mwingine kila vituko za kila aina. The conception day, sin was there. Now tell me, what do we do? Bwana asifiwe sana. Ndiposa ganzi ni nyingi. Ndiposa maombi, tunaomba maombi na mambo ibadiliki kwako. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tumeona from the birth. Hallelujah. Bwana atukuze sana. From where? Tumeona from the conception. Haya, tukaenda Psalms 1:1. Let's go there. Nataka uangalie mahali dhambi nyingi zinaingilia tu. Bwana asifiwe sana. Haya, tusome verse 1 inasema nini? Psalms 1:1 inasema, blessed is the one who does not do what? So when you walk to the wicked, what happened? Yeah? Sasa wewe uko mzima, uko sawa, si ni kweli? We, Bwana asifiwe. Sasa umeanza kuambiwa, sasa kama hautembei na blessed is the one who does not do what? Walk in where? In the steps with the wicked. Sasa wewe ulitembea na wicked, ukahesabiwa nini? Utakire mundu aciarirwo ahonokete ha direct. Bwana atukuze sana. Kwa hivyo sasa ukaingia katika dhambi ingine ya kutembea na wale mlitembea na wao. Haya, ukaongeza ile ya kuzaliwa na ya conception. Si umeokoka juzi? Uliza jirani yako uliokoka lini? Ndumuure wega umurie wahonokire ri we. Unajua kuna mtu juzi tu amekaa ameokoka, amefanya harusi ya kanisa. Alafu akakaa hivi, aniambia, "Pastor, nasikia kama sijaokoka." Aniambia, "Pastor," nikamuuliza, "Are you sure of what you said?" "Yes, I feel I need to get born again. Again." Nikamuuliza, "Si uliokoka kitambo?" Nikamwambia, "Wewe unahitaji uokoke na ubatizwe tena kama unasikia hivyo." Na I was very serious. Nikamwombea akaokoka tena. Na ni mtu ninajua alikuwa anaongozaga ibada, anahubiri, anafanyaga mambo yote. Ako sawa, ni kiongozi. Lakini nikamuuliza, "Uliombewa na nani?" Niambia, "Pastor, wachana na hizo story. Yule aliniombea." Lakini ndani yake anasikia bado something is wrong. Something is what? Ganzi hiyo inamsumbua. Haya, tuendelee, inasema nini? And stand where? In the way of who? Kusimama tu na wenye dhambi hivi, na wewe unaanza kuwa mwenye dhambi. Nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Bwana asifiwe. Ganzi hii ganzi tunaiona hapa, lazima tuambie Mungu tunataka hizi ganzi. Mbia sikuonaga cikora, zinakuona zinapotea. Bwana asifiwe sana. Sababu hizi ndizo vitu zilifanya tuingie katika dhambi, tukahukumiwa. Tunahitaji Mungu atukomboe na hizi. Mwathani atutetere. Until you know the revelation of something, you'll never be delivered out of it. The word remains the word until there is a revelation out of it. Are you getting this, brethren? Hey, hallelujah. Sababu wewe hukutembea na wao, lakini ulisimama ukawasikiliza, ũgĩthikĩrĩria andũ magĩcukana, ũgĩthikĩrĩria, ũgĩthikĩrĩria, ona ndwaririe, ona ũmeraga niĩ ndiaririe, no kũthikĩrĩria ndathikĩrĩirie.
To kũrũgama wakĩrũgamĩte o hau gacĩra-inĩ. We, si tunaongea. Bwana asifiwe sana. Vile tu mnasimamaga mnasikia story na mamama makaheana mucene na no guthikiriria ona ndũraria ngwĩra Mwathani ona niĩ ndinaria ona ndinacangira no nĩ ũrũgamire. Standing in the way of what? Kuna watu walisimama njia za wenye dhambi. Kusimama katika njia za wenye dhambi ni kusimama na wao, mnasikiliza vile wanaongea, unasikiliza watu wakidanganya. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Unasikiliza watu wakifanya vituko. You are standing the way. Inasema the other thing, inasema ya kwamba and sitting in the company of the mockers. Arĩa manyũrũranagia. No ngĩmuona. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuna watu wako na madharau mbaya. Smoking ni madharau. Eh? Kuna watu wako na madharau. Ujue unahesabiwa dhambi kukosa kusalimia mtu hata kama alikufanyia vibaya. Ni madharau. Tigana na madharau. Ulihesabiwa hapo. Uliza jirani yako ni watu wangapi umeshapita hata salamu zenyewe. Madharau. Unajua mnajifanya leo. Maana nimeahia. Hii ndio inafanya tusikie ganzi. Nĩmũraigua ũrĩa ndĩrauga? Ona gũtirĩ mũndũ werire. Ũgĩtũnyũrũria. Pastor nĩ ekĩrĩire. O ũguo tu. Tutige madharau. Unahesabiwa. Bwana atukuze sana. Daudi anaambiwa katika kuzaliwa. Sasa nimekupeleka Psalms 1:1. Uone how things change. The way people grow. You want miracles to happen. But miracles cannot happen. Kwa sababu ya ile hukumu imewekwa mbele yako ni kubwa. Bwana atukuze sana. Unasikia our sister hapa ameenda from 2023. Unafikiri almost every 2 months. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo.